Asifiwe.
Amina. Habari za leo?
Salama kabisa, karibu sana katika kipindi hiki kwa siku ya leo.
Ninamshukuru Mungu, asante. Ninashukuru sana.
Na hoja hii ni niseme ni hoja motomoto kweli, athari ambazo zinawakabili vijana na wanawake hasa katika wakati wa upangaji wa malengo ya kupambana na umaskini wa kipato. Mimi naweza nikasema kwamba jambo hili lina ukweli kwa 100%. Vijana wengi tunahangaika kwa siku ya leo, tunakuwa na mambo mengi sana, tuna mambo mengi alafu ni ngumu sana kuandika mradi, lakini pia kuanza utekelezaji wake.
Ndio. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana, ninashukuru sana. Kwanza ni kusalimu mpendwa msikilizaji wetu katika ni kama askofu nina haki ya kukusalimia hivyo, pamoja na kuwa nashughulikia uchumi. Kwa hiyo naomba uipokee kwa furaha, kwa sababu ni salamu takatifu nzuri tu inatufaa. Lakini pia nipende tu kutaarifu kwamba tunapatikana pia kwenye Facebook, kwenye peji yangu ambayo ukiangalia hapo utaikuta imeandika Rwezaura Rweyemamu John. Ukiandika hiyo tu utanipata hapo na niko live sasa. Tuweze kusikilizana na unaweza ukamwalika mwenzako ili tuweze kuwa pamoja. Na bila shaka utakuwa pamoja nasi kwa sababu mara nyingi sana kwenye hoja hizi za kijana na uchumi, hasa kwenye meza ya busara, huwa tunashughulikia yale mambo ambayo ni inaonekana yana shida na wakati mwingine yanakosa hata wasemaji wa kuyazungumzia. Hili jambo kama ambavyo limeelezwa kwako na mtangazaji, kwa wale ambao tumeanza pamoja nao dakika chache zilizopita, ni kwamba tunajaribu kuangalia athari za zinazowakabili vijana na kina mama kwa sababu ya kukosa malengo na mwelekeo, hasa wanapopambana na wanapojitahidi kutaka kupambana na hali duni za maisha au umaskini wa kipato. Tumeweka neno kipato kwa sababu neno umaskini lina maana nyingi sana. Linaweza likawa na tafsiri nyingi, lakini tunalenga kwenye upande wa ule mkazo wa kutafuta fedha na kujiwekea akiba na kufanya mambo kadha wa kadha ya msingi ambayo tunadhani kwamba unaweza ukafikiri kwamba yanakukabili kama kuendesha maisha, kuanza maisha na kuweka misingi ya kifamilia kama kijana. Kwa hiyo tunaposema malengo tuna maana pana kidogo. Kiondo, ukisema malengo, mtu mwingine anafikiria kwamba anatafuta hela ili aoe. Mwingine anafikiria kwamba anatafuta hela ili ajenge nyumba. Mwingine anafikiria anatafuta hela ili anunue gari. Hii athari haiko kwa vijana na kina mama peke yake, iko pia kwa jamii nzima kwa ujumla, pamoja na viongozi wa kisiasa, wa kiroho.
Naam. Sawa sawa.
Ni jambo ambalo tunasema ni zito na baya, na limetufikisha Watanzania hapa tulipo. Nchi inaonekana ni tajiri yenye rasilimali nyingi, lakini Watanzania wenyewe ni maskini. Ni aibu na fedhea.
Sawa sawa.
Hatupaswi kuwa hivyo. Mimi nadhani tunatakiwa kutumia vichwa vyetu vizuri kuhakikisha kwamba angalau tunavuka hata kama ni kwa mwendo wa polepole, lakini baadaye tutashika mwendo kasi, lakini tunaweza tukatoka pale tulipo tukafanya kitu fulani kwa ajili ya watoto wetu, kizazi kijacho.
Sawa sawa.
Yani tuna uwezo wa kukifanya kizazi kinachokuja kisipambane kama tunavyopambana.
Sawa sawa.
Mimi huwa siwafurahii sana viongozi ambao yeye kwa sababu aliteseka sana anataka na wewe unapokuja uteseke. No, tunahitaji viongozi wanaotengeneza njia, wanaotengeneza madaraja.
Watengeneza njia.
Wewe ulipata shida kwa mtumbi na mara ukadumbukia kwenye maji wakakuokoa. Sasa tengeneza daraja, atakayekuja apite juu ya daraja, hana haja ya kutumbukia.
Sawa sawa.
Hiyo ndio kazi ya Mungu. Hiyo ndio kazi ya utumishi wa umma. Kwa hiyo nadhani kwamba kuna haja ya kuwasaidia haya makundi mawili. Nimeyataja haya makundi mawili, haimaanishi kwamba nimelisahau la akina baba. Akina baba hata ukiangalia sera, mifumo Na mikakati ya maendeleo hatuhusishwi.
Sawa sawa.
Huo ni ukweli. Sasa sijajua ni kwa sababu vichwa vyetu vimekaa vizuri au, lakini kama vingekuwa vimekaa vizuri tungekwisha wasaidia hata hao wenye shida tunaowawekea malengo.
Na ni kweli. Utasikia mfuko wa kina mama, kwa vijana.
Kwa kina mama, lakini unakuta hauna zile athari tunasema positive effects kwenye jamii.
Mm.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba athari za kutokuwa na malengo, athari za kutokuwa na mipangilio na mwelekeo ni kubwa, na inawezekana tunarithishana.
Mhm.
Tunarithishana, ni vizazi baada ya vizazi. Yaani mimi ni mvivu na mtoto anakuwa mvivu, sina malengo na mtoto anakuwa hana malengo.
Mm. Mm.
Huwa ninaonaga lengo moja ambalo nimeliona liko more effective, liko vizuri. Nimeliona liko vizuri. Unakuta familia ambazo zina mwamko zenyewe zinapanga kuwasomesha watoto.
Mm.
Hili ni lengo zuri sana.
Sawa sawa.
Japokuwa unawasomesha watoto unawatupa kusikojulikana, yani na wao waende huko, aidha wanaweza wakaishi bila malengo au kwa malengo, lakini kumpa elimu kidogo inampanua, kwa sababu hata mimi hapa hii elimu nilionayo, ujuzi nilionao na maarifa nilionayo, si kwamba nimeyakuta yakiwa ni mkakati wa familia au mkakati wa jamii ninayokulia au mkakati wa kanisa.
Mm. Au kwa malengo. Mm. Mm.
Ni akili tu Mungu amenipa, amenijalia.
Sawa sawa.
Ni kama kitoto kinachookota okota huku na huku, kama Yohana Mbatizaji alivyokuwa anakula, aliamua kula asali na nzige, lakini angeweza kula chura, angeweza kula nini, akachagua asali na nzige kwa sababu labda ladha yake ilimpendezesha.
Mm. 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 Kachagua vyakula. Mm. Sawa sawa. Lakini angekula chochote.
Lakini angeweza kula chochote kwa sababu ni yeye anaamua kujiokotea ale nini.
Mm.
Sasa maisha tulionayo na vijana wa sasa hivi na kina mama wa sasa hivi, na wao hawana tofauti na kujiokotea okotea.
Mm.
Ni kama kila mmoja amekaa tu, yuko scattered, yuko kivyake, hakuna malengo, hana mtu wa kumsaidia kama modo wa kumwekea malengo na kumsaidia kwamba pita njia hii, pita njia hii.
Mm. Mhm.
Nimekuwa nikiangalia pia hata mikakati ya kiuchumi ya kitaifa, sera zinazotengenezwa, unakuta watu wanaokuja kwenye jamii kuleta yale mipango ya serikali ya kuleta maendeleo, mara mkukuta, mkurabita, mara nini, ni kama they threw things to people.
Mm. Mm.
Yani unarusha kwamba jamani, undeni vikundi, sijui mfanye hivi, mjikite kwenye kilimo cha umwagiliaji, sijui cha nini.
Okay. Mm. Kuna hiki. Mm.
Ni maneno yanarushwa, lakini wale wanaorushiwa wakati mwingine ni kama wamebumbuwazwa, hawajui sasa hilo walidakeje, walifanyeje,
Inarushwa. Mm. Lakini mm.
hawajui waanzie wapi. Wewe unamwambia mtu afanye kitu lakini ambacho hajui aanzie wapi.
Mm.
Ni sawa sawa na ni msamiati na hata tuseme tu conflicts labda za kifamilia.
Wengine kwao ni msamiati.
Nitoe mfano kwa mgogoro labda wa kifamilia kati ya mke na mume.
Na.
Unakuta watu wanapigana kila siku, wanapigana, wanapigia kelele, lakini washauri wote wanaokuja pale wanasema jamani, mmalize mambo yenu,
Mm. Mm. Sio tumalizeni.
mmalize mambo yenu jamani, mmetuchosha.
Mm.
Sasa huo sio msaada.
Yeah.
Huo ni msaada, kwa sababu kama wangelikuwa wana uwezo wa kuyamaliza wangekwisha yamaliza.
Nilishamaliza.
Kwa hiyo wao wameshindwa.
Mm.
Kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada, ufahamu wa ziada kutoka nje, au mmojawapo kati ya hao wawili apate msaada wa ndani wa kimungu, umletee maarifa ambayo sio ya kwake, yaliyo nje na kushindwa kwake, yeye ndiye awe sasa steering point ya kuelekea kwenye ufumbuzi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na swala la uchumi liko vile vile, kwamba tuna kina mama na vijana ambao ziko fursa nyingi sana ziko mbele yao. Kuna mikopo nafuu mingi sana, kuna misaada mingi ipo, lakini hawaishi kwa malengo.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Na kwa sababu hawaishi kwa malengo, wanajikuta siku zote hawana haki ya kupata zile fursa, hawana.
Mm.
Na hii ndio inayosababisha vikundi vingi vilivyoundwa kwa misukumo ya watu wenye mamlaka, wenye pesa na wetu wanaojitolea kusaidia, imekwama.
Mm.
Imekwama kwa sababu wengine waliojitahidi ni wale ambao wametengeneza makundi, kwa mfano kama Pride na makundi mengine kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Wao wanachokifanya, kwa sababu wanajua hawa wanao wasaidia hawana malengo, wanaolazimisha wajiunde kwenye vikundi vya kudhaminiana.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa ndani ya vikundi vya kudhaminiana ni inatokea kikundi wote wanakuwa waaminifu, wanaenda kwa muda, lakini dhamana ile wanayoifanya ni yule anayetoa pesa kuwa na uhakika kwamba pesa yake ataipata, kwamba hawa mmoja akishindwa wao watabanwa kwenye masalia yao, faida zao au zile profit zao na akiba zao, watabanwa wao, watalipa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo unaishi na kizazi ambacho kila mmoja anafanya akiwa scattered, akiwa ametawanyika yeye kama yeye.
Mm. Sawa sawa.
Na kutawanyika ni ishara ya kutokuwa na malengo na mwelekeo.
Kuna malengo. Sawa sawa.
Labda niseme nitoe mfano mwingine katika utangulizi huu kwamba
Mm.
tuna waendesha bodaboda,
Mm.
tuna madereva, tuna machinga, na huwa ninazunguka katika tafiti zangu ndogo ndogo, nimekuta madereva kidogo, sijajua ilikuwa kuwaje, madereva wa barabara hii ya Bagamoyo, nimeona kuna madaradara ya kwao, wana madaradara, ni daradara watu wanani wa madereva, umoja wa madereva wana kampuni hiyo ni kama kampuni ile, au tunaweza tukasema kidogo wamepata mwelekeo wa malengo.
Ndio. Mm. Wana daladala ya boda boda. Madereva, okay. Umoja wa madereva hayo. Yeah. Mm.
Lakini tuna umoja wa mabodaboda kwenye kituo fulani, eneo fulani, unakuta ule umoja unaweza nikasema ni wa kujihami, sio umoja wa malengo.
Mm. Mm. Hauna malengo.
Ni umoja wa kujihami kwa sababu wamekuwa wakiumizwa umizwa, wakisumbuliwa sumbuliwa na watu ambao wanadai wanajua sheria lakini wanawaonea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajiorganize ili lengo ni kupambana na ili wasibugudhiwe, hilo tu, na wanaishia hapo.
Lengo na uonevu. Mm.
Kwa hiyo wasipobugudhiwa basi wametulia.
Mm. Basi yameishia pale. Mm.
Sasa hiyo ni problem, yani tatizo kubwa.
Mm. Mm.
Tunakuwa na malengo kama nilivyotoa mfano kwamba mtu anaweza akawa na malengo ya kuoa tu.
Basi.
Yeye unamwona anakazana atafute bodaboda, ameshajua kwamba kuna pesa, kumbe lengo ni kuoa.
Apate mahali.
Akishaoa
Mm.
amefika,
Sawa sawa.
anaanza kutafuta ile ya kula na mke wake na kulisha watoto.
Mm.
Basi anayefanikiwa kwenda mbele kidogo ni yule ambaye anafikiria kwamba nitaoa alafu nijenge nyumba yangu niache kupanga. Yaani kero ya kupanga ndio inayomsukuma.
Mm. Inamvuti sawa sawa.
Akifika akishajenga ndio basi.
Mm. Amemaliza.
Hii nasema hivi kwa sababu athari hazikutoka kwa vijana, zimetoka kwenye viongozi wa kijamii, zimetoka kwenye viongozi wa kifamilia.
Mm. Mm.
Athari za kukosa malengo zimetoka kwenye viongozi wa kijamii kama viongozi wa kanisa, viongozi wa misikiti, viongozi wa kisiasa.
Mm. Mm.
Unakuta hawana na wao mwelekeo unaoonyesha kwamba mtu anaweza aka step 1 2 3 4 akafikia mahali fulani.
Mm.
Kwa hiyo naweza mimi labda nikauliza maswali machache magumu katika eneo hili.
Mm.
Kuna watu wengi sana wanatafuta fedha, na huko nyuma nilishauliza hilo swali kwamba wewe unatafuta fedha, kila kitu unachokianzisha kinaonyesha unatafuta fedha.
Mm. Mm.
For what?
Sawa sawa.
Unataka kufanya nini hasa?
Mm.
Wenzetu walioendelea walikuwa na moyo wa kitaifa, yani tuna neno linaitwa uzalendo.
Mm.
Hii uzalendo ni sikutaka kulitumia sana kwa sababu uzalendo inaonekana kama huruma au kuhurumia taifa lako, lakini inawezekana likatumika pia.
Mm.
Lakini nazungumzia habari za ile hali ya moyo wa kuona nchi na taifa
Mm.
linainuka kiuchumi kupitia wewe.
Sawa sawa.
Lengo likiwa hilo, maana yake ni kwamba itakuwa ni rahisi zaidi Mataifa yaliyoendelea yote yalikuwa hivyo, yamefanya hivyo. Wananchi wamekuwa mobilized, moyo wao umekuwa ni kuinua uchumi wa taifa. Kwa hiyo mtu hatafuti pesa ili aoe, atafuti pesa ili ajenge nyumba tu peke yake, atafuti hela ili asomeshe watoto peke yake.
Mm. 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 Mm.
Anatafuta hela ili afanye mambo makubwa yatakayoongeza thamani katika uchumi wa nchi yake.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Yaani mtu wa Tanzania wanapata neema ya kuiona Tanzania ikiwa above, ikiwa juu, na uchumi wake ukiwa juu, na wao wakiwa juu.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa hivi ninavyozungumza, tunaishi Tanzania hii, waliofanikiwa na wasiofanikiwa, maskini kwa matajiri, wote kila mmoja ni mbinafsi
Kila mtu yuko kivyake.
kivyake tu, na ana malengo yale mafupi mafupi, madogo madogo. Huko nyuma nilitoa mfano mmoja ambao niliusikia mahali fulani. Nilikuwa kwenye semina mahali fulani, nadhani ulikuwa sio mahala pa kwanza kusikika mfano huo, lakini niliupenda, kwamba wanasaikolojia fulani walikaa wakagundua kwamba binadamu tumegawanyika katika makundi matatu.
Makundi matatu.
Kuna binadamu, yani hapo ninaenda nazungumzia ili kuleta kwenye kuwa na malengo, focus.
Mm. Sawa sawa.
Kundi la kwanza ni kundi linaloishi kama miti na mimea.
Mm.
Yaani binadamu naona anatembea, lakini mentality yake, fikira zake ni kama mmea tu.
Mm.
Na kundi la pili ni kundi ambalo angalau limepiga hatua kidogo, linakuwa linaishi kama maisha ya mnyama.
Sawa sawa.
Lakini binadamu naona amevaa suti na nini, lakini kama mnyama tu, tabia zake nini, sio mnyama kwa ubaya, lakini tabia zake, yani ile level of understanding na maono, planning, focus ni kama level ya mnyama.
Tabia zake. Mm. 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 Maono. Mm. Ya mnyama. Mm.
Lakini kuna binadamu ambaye anaishi kama binadamu, kama Mungu alivyokusudia.
Sawa sawa.
Huyu binadamu anayeishi kama mmea, mmea tabia yake ni moja tu, focus yake ni moja, ni kula na kuzaa.
Mm. Basi.
Ndio focus ya mmea.
Mm.
Mbegu imeruka, imechukuliwa na mtu kwenda kuipanda mahali, mbegu imeanguka chini ikaoza ikaliwa,
Mm. Mm.
none of it is business.
Sawa sawa.
Mmea. Kwa hiyo kuna na binadamu ambao wako hivyo, yaani maono yake, fikira zake zinaishia hapo kwenye kula na kuzaa basi.
Wana tabia hizo. Mm. Kuzaa na kuzaa.
Na watu wa namna hiyo wanakuwa sio wa kawaida. Unaona wakati anachukia watoto, hana mpango wa kulea watoto, analaumu wengine kwamba hawajawatunza watoto wake.
Mm. Mm. Ana mpango nao. Mm.
Ndio watu wanaolaumu, ana matatizo yake anayatupa kwa watu wengine.
Mm. Anawapa watu wengine.
Sasa mtu ambaye amevuka hicho kiwango akafika level ya mnyama ni yule ambaye, ninaposema mnyama, naomba Watanzania mnisamee, msije mkasema natukana. Nina maana ya the capacity of understanding,
Mm.
perception, mtazamo, focus, mipango, malengo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunazungumza upana, ufupi wa mawazo, angalau mawazo ya kati na mawazo mapana ya kijamii.
Mm. Mawazo mapana zaidi.
Sasa wanadamu wanaoishi kama wanyama ni wao wameongeza kitu cha tatu. Anakula,
Mm.
anazaa na ana uwezo wa kuprotect, uwezo wa kulinda watoto wake.
Mm. Huyu mwenye tabia ya mnyama.
Mwenye fikra ambazo ziko kwenye level ya mnyama.
Ya mnyama.
Kwa hiyo huyu ana uwezo anakula, anazaa na ana uwezo wa kuwalinda watoto wake, akawasomesha, akawapa elimu, akawapa kila kitu, akawajengea nyumba nini na nini.
Mm.
Huyo mtu level yake iko hapo. Ukimletea mambo mengine yasiyokuwa ya kifamilia hayamuhusu, wa kwanza na kushangaa, haelewi.
Hayamuhusu.
Hata mkifa nyote Lakini bado baadaye, kwa sababu familia yake na watoto wake wako vizuri, yuko salama.
Mm. Iko
Na ukiangalia tabia za wanyama wako hivyo, analinda territory yake tu basi, bila kujali kwamba hata ikija kundi jingine la simba haliwezi kuingia kwenye ile kundi la hapa, watapigana mpaka watauana, kwa sababu ile kundi ni simba sawa, lakini sio wa kwao.
sawa sawa. Basi. Mm. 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 Sio sio sio.
Na binadamu wako hivyo.
Mm.
Kwa hiyo yeye malengo yake yote ya kutafuta kujenga ma real estate, kufanya nini, kuchukua, kusoma, kupata uongozi wa juu, kufanya nini, ni ili ale au aoe mke mzuri au aolewe vizuri, azae watoto, awatunze vizuri, awajengee nyumba, waishi maisha mazuri, basi biashara imeishia hapo.
Mm. Basi yameishia hapo.
Huyo maisha yake ni kama ya mnyama. Lakini level ya tatu ambayo ndio the best ni binadamu anayeishi kama binadamu.
Mm. Kama binadamu.
Huyu binadamu anayeishi kama binadamu ni yule ambaye
Mm.
anaweza anakula, anavaa, anazaa,
Mhm. Mhm.
anatunza watoto, lakini focus yake ana focus kusaidia jamii.
Mm. Kusaidia jamii zaidi. Sawa sawa.
Umenielewa?
Naam, naam.
Kwa hiyo huyu hela hata zingekuwa zimetosheleza, familia imetoshelezwa, kama hakuna ziada ya kusaidia jamii hawezi kuridhika.
Mm. Sawa sawa.
Atapigana, atapigana kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba
Mm. Anasaidia na nje ya.
anasaidia jamii. Sasa masuala ya uchumi yako hivyo, kwa sababu kwa mfano unapokuwa unakaa unataka kupambana na umaskini, ni vizuri hii jamii ikasaidiwa kufocus kwa mbali zaidi.
Mm.
Unajua kwa nini nimesema athari za ubinafsi?
Mm.
Athari za ubinafsi katika nyakati zetu sisi tulizonazo ni kwamba sasa hivi pesa hivi ninavyozungumza, pesa imehama kwa watu binafsi, imehama, yani inachukia ubinafsi.
Mm. Mm.
Sasa hivi pesa
Mm.
haitaki, haiendi kwa mtu binafsi.
Haitaki ubinafsi. Sawa kabisa.
Mtu binafsi wewe mwenyewe peke yako unapotaka kutafuta pesa uta struggle mpaka utalia.
Mm. Sawa kabisa.
Pesa sasa hivi imelenga kwenye jamii,
Mm.
imelenga, yani unapopata pesa, mtu ambaye anaendelea ni yule ambaye pesa yake ina positive effect kwenye jamii, ndiye anayeendelea.
Kwenye jamii. Sawa sawa.
Sasa kutokuwa na malengo, tunasema kuna mpumbaza mtu, kuna blind mtu asifahamu ni njia gani zitamsaidia kuvuka hapo walipo.
Mm.
Mimi katika ushauri wangu wa kiuchumi, ninapokuwa ninasikilizwa na watu wananisikiza, alafu wanakuja kwangu wengi sana, wanaokuja kwangu karibu wote ni wachache, yani unamhesabu mmoja mmoja kati ya watu 10 au 20.
Mm.
Walio wengi kila akizungumza anatafuta ni namna gani yeye atoke.
Yeye kama yeye.
Unaona eh?
Mm.
Ni namna gani yeye aweze kutoka. Yani hata ukimwambia kwamba, yani ukidokeza la kujiunga na wenzake, unaona moyo unavyosinyaa, anasita.
Mm.
Unaona umegusa nafsi yake, umegusa mahali ambapo ni penye taabu.
Mm. Mahali ndio penye shida.
Sasa mwenye malengo tunaweza tukasema ni kama, unaposema focus ni kama macho.
Sawa sawa.
Focus ni kama jicho.
Mm.
Jicho linaloona vizuri. Unajua jicho linaloona vizuri linaona mpaka na vikwazo,
Mm.
linaona mpaka na matatizo yatakayojitokeza, linaona jinsi utakavyokwama mahali fulani na kitakachokukwamisha ni nini na ufanye nini.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tunataka kusaidia watoto wetu akina mama, ni kuwasaidia kuwajengea msingi wa kuwa na malengo marefu, lakini kutengeneza mwelekeo sahihi.
Sawa sawa. Mm.
Na mwelekeo huwezi ukautengenezea hewani, na malengo huwezi ukayatimiza ukiwa hewani.
Mm. Mm.
Mwelekeo na malengo vinaathiriwa na mazingira unamoishi.
Sawa sawa.
Mazingira unamoishi ndio yanayokuambia kwa mtazamo huo utavuka na kwa mtazamo huo huvuki hapo.
Mm.
Kwa mfano, Niseme nitumie mfano mmoja kwa boda boda. Athari za kutokuwa na malengo zinawafanya wakishakuwa na umoja, kwa mfano, wakikaa kwenye vikao, mijadala yao ni kuangalia ni nani anayewasumbua. Kama hakuna anayewasumbua, hata kukutana hawakutani kabisa. Na ikitokea mtu akawasumbua kwenye masuala yanayoonekana yanaathiri ubodaboda wao, ndio wanakutana hili kujadili, kuangalia namna gani wamkabili huyu kisheria. Ikishaisha hiyo, wanaendelea kila mtu na bodaboda yake na maisha yake. Lakini hao watu wa bodaboda wangeweza kwenda mbali zaidi, kwa sababu ninaposema bodaboda ni maana wengi ni vijana.
Ndio.
Sasa hao wengi kwa sababu ni vijana wana fursa nyingi, na ndio maana nikataja makundi mawili ya kina mama na vijana.
Ndio.
Haya makundi mawili yana fursa nyingi sana, fursa nyingi tena za kuhimizwa, sio Tanzania tu. Sasa hivi ni mpaka na Umoja wa Mataifa, ukienda Shirika la Chakula Duniani, ukaenda Umoja wa Mataifa,
Fursa ni nyingi.
Benki ya Dunia, Africa Development, wote mpaka hapa Tanzania. Sasa hivi maelezo ni namna ya kuinua uchumi wa vijana na kina mama.
No.
Lakini miaka inaenda inarudi, miaka inaenda inarudi, watu wako pale pale kwa sababu ya kukosa malengo. Na kwa sababu ya kukosa malengo hakuna anayejiuliza nifanyeje ili nitoke hapa. Na ukishajiuliza swali hilo kwamba nifanyeje ili nitoke, ni rahisi kugundua kikwazo kiko wapi.
Sawa sawa.
Na hii naweza nikasema ni shida kwamba Watanzania wengi hawajui njia zilizopo sasa hivi za kuinuka kiuchumi, hawajui. Wanawake wamo makanisani wanasali, vijana wamo kanisani wanasali. Ni kweli kumwomba Mungu ni vizuri, kusali ni kuzuri sana, lakini kusali na kuomba bila pesa unaweza ukageuka ukawa wenda wazimu,
Sawa sawa.
na gharama yake ni kubwa. Ninajua wapo wanaofundisha habari za utajirisho, lakini siko huko. Lakini kwa sababu wewe unasali na Mungu hajakuita kwenda mbinguni, ujue kwamba unahitaji fedha ya kutosha tu kutunza familia, kuishi maisha mazuri unayoyahitaji na kuwa na hela ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Lakini pia hata tukija kwenye mitaa tu huku mitaani, kuwa na kitu cha kufanya biashara kinachokuingizia pesa, labda una kiduka kiko mahali fulani, au una bodaboda unaingiza hela kila siku, au umepata kigari au kirikuu. Nadhani kirikuu Tanzania watu wanaelewa tu.
Inaeleweka zaidi.
Unacho. Swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini natafuta pesa?
Sawa sawa.
Kwa nini natafuta pesa? Na ninahitaji pesa kiasi gani?
Sawa sawa.
Ndio inakusaidia kuja hapo ulipo kwamba hicho unachokifanya, hiyo pesa unayotaka utaipata. Ukipiga mahesabu ukakuta hutaipata, ndio unahitajika sasa kujipanua kuona zaidi ya hapo ulipo. Na hapa ndipo tunapohitaji kuwasaidia kina baba na wale wenye mamlaka na labda niseme tuna wachungaji wenzangu, viongozi wa kijamii, Na wanasiasa pia. Kama kuna kazi ambayo tunatakiwa kuifanya ni kuwasaidia vijana na kina mama na kuwaongoza ili watengeneze malengo mahususi.
Sawa sawa.
Tukiwaacha kwa maana kwamba na wao wajitafutie tu kama sisi tulivyojitafutia, tutakuwa tumeshindwa kufanya wajibu wetu. Hili ndilo ninaloliona la kwanza. Na ndio maana mimi niko hapa kupiga kelele kwa namna moja ama nyingine kwamba hili ni tatizo lipo, kwamba vijana wetu na akina mama hawana focus, hawana malengo, hawana mwelekeo fulani. Na mimi nina wajibu wa kuhakikisha kwamba ninaweka maarifa fulani ndani yao ili wawe na malengo na mwelekeo. Labda niseme tu, nidokeze jambo moja. Unapoona kelele zimekuwa nyingi, watu wanalalamika na lawama nyingi zinatupwa kwenye eneo ambalo watu wanadhani kwamba ndilo linalowaathiri, ujue kwamba pia na uwezo wa kufikiri wa watu wao umefikia mwisho.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, hawa watu wanahitaji msaada. Nitoe dokezo dogo kabla sijamalizia hapo ninapotaka kusema kwamba hivi ninavyozungumza, kama kuna kitu ambacho kimenishangaza kidogo, kama sio sana, kimenishangaza kidogo, sijaona moyo wa Tanzania kuungana katika kupambana na umaskini. Sijaiona hiyo, sijaiona. Na pia sijaona juhudi sahihi kabisa na zenye mwelekeo na zenye kuonesha nia za kuwaunganisha vijana na akina mama, sio vijana kuwaunganisha na akina mama, vijana kuwaunganisha pamoja na kina mama kuwaunganisha pamoja ili waweze kuzipata fursa zilizopo. Nimesema hivi kwa sababu hata wale wanaotoa misaada nao pia ninahisi na ninaona kama hawana malengo pia. Kwa sababu mara nyingi unapokuwa na malengo, unapotoa kitu chako, lengo lako linaenda beyond yule mtu unayemsaidia, kwa sababu outcome yake unatamani kuona yule mtu amefanikiwa. Lakini mara nyingi sana inapoona nachokiona kwamba hata misaada inayotolewa, wale wanaotoa misaada ndio wanaolenga kufanikiwa, kwa sababu lengo ni wao kufanikiwa, lakini kwa mgongo wa wanaopata misaada lengo linaishia hapo. But there is no any planning. So mimi nadhani tuko kwenye eneo ambalo lina ugumu kidogo kulishughulikia, lakini hatuna budi kufanya hivyo. Hatuna budi kufanya hivyo, hasa viongozi wa kijamii. Viongozi wa kijamii nadhani mnanielewa na mnajielewa. Viongozi wa kijamii kwa categories zote, ziwe za kiroho, za kijamii, za kawaida, za kisiasa. Tukiacha kuwasaidia akina mama kuunda vikundi vidogo vidogo vya kiuchumi, tukawaacha na ubinafsi wao, hawatafika popote.
Hali itaendelea kuwa hivi hivi ninavyoizungumza hivi ilivyo, itaendelea kuwa hivi hivi. Kila mmoja analia. Huwezi kuamini Kiondo, ni kila mara napigiwa simu, oh, mimi nataka kufanya biashara lakini sina mtaji. Mimi nataka kufanya hivi, nimefanya hivi, mambo yameharibika, sina mtaji. Ukija kuangalia kwanza, unakuta amefanya mwenyewe peke yake,
Sawa sawa.
na biashara aliyotaka kufanya hakuifanyia evaluation, hakuifanyia utafiti wowote. Lakini pia mtaji aliokuwa nao haukuwa na uwezo wa kutoa mzunguko unaotosheleza kuleta faida kabla haujaisha.
Sawa sawa.
Hayo ndio matatizo ambayo nimeyaona kwenye masuala ya kibiashara, iwe ni genge, iwe ni boda boda, iwe ni nini.
Ya kibiashara.
Yaani unakuta mtu anazunguka, wewe anazunguka, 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 lakini hana focus. Kwa hiyo hajui kama anapata hasara au anapata faida. Anashtukia biashara imekwama. Ukimuuliza kwa nini imekwama, hajui kwa nini imekwama. Sasa nikagundua kwamba kwa habari ya Watanzania kimsingi si maskini kivile tunavyosema. Umaskini wetu ni wa kimtazamo.
Maskini wa kimtazamo.
Umaskini wa kimtazamo.
Sio kwamba rasilimali hamna.
Rasilimali zipo tena na fedha zipo.
Sawa sawa.
Fedha zipo.
Fedha zipo.
Ukitaka kujua kwamba fedha ipo, fuatilia harusi. Pesa inapatikana ya kutosha.
Tena nyingi.
Ukitaka kujua kwamba fedha ipo, watu wanaweza wakalia hapa, hatuna chakula, hatujui tufanye nini. Tatizo litokee kwenye familia, litatatuliwa tu.
Sawa sawa.
Hela imetoka wapi?
Haijulikani.
Hakuna anayetaka kueleza. Kwa hiyo juhudi zinawekwa kwenye kutatua matatizo, zinawekwa kwenye kuponya majeraha badala ya kinga.
Badala ya kinga. Hiyo ni mbaya.
Na hii ndio imeleta athari kubwa zaidi, kwa sababu watu wanafikiria hawana uwezo, lakini wana uwezo. Na huwezi ukapata namba 10 bila namba 1 wala bila sifuri.
Sawa sawa.
Sasa watu hawataki kuanza na sifuri, alafu 1, 2, 3. Sasa wewe fikiria, nyinyi mko 10 na kila mmoja ana namba moja moja, sawa? Na kitu mnachotaka, kitu ambacho unataka kukifanya wewe peke yako na kila mmoja anayetaka kukifanya peke yake, nyote 10, kinahitaji namba 10 hizo 10. Lakini hakuna mwenye mpango wa kuungana na mwenzake mpaka mfike 10, mpate ile 10, muanze na moja pale. Kila mmoja anataka ainvest ile moja yake.
Yeye kama yeye.
Hamtatoka, kila mmoja utaizika, itakufa tu. Lakini kumbe mungechukua ile 10 mkaiunganisha, mkatengeneza kulingana na hitaji la mradi wenyewe, mngeshangaa hicho mnachokitaka mtakipata.
Sawa sawa.
Sasa hii athari za kukosa malengo ni nyingi na ni pana sana. Zimechangia Watanzania kuwa tulivyo, kwa sababu tunasema kwamba malengo huwa yanatokana na maono. Mtazamo. Maono ni neno la kiroho, lakini tunasema ni ile focus, ule kule mtazamo wa mbali wa kutoka katika umaskini. Mtu mwenye mtazamo wa mbali wa kutoka kwenye umaskini huwa kwanza choki, hakati tamaa, na mara nyingi sana habadiliki badiliki, yani habadilishi badilishi mwelekeo.
Mwelekeo.
Ana focus, na kila tatizo analokutana nalo kwake yeye linakuwa ni somo linalomsaidia kuendelea mbele. Na kukosa malengo kunazalisha kitu kinaitwa kukata tamaa, kinazalisha kitu kinaitwa kuyumbayumba katika kufanya shughuli unayoifanya, kinafanya mtu aanze kila mara, yani kila mara katika maisha yake anaanza, kila mara anaanza. Sasa ukiwa unaanza kila mara, Utakutana na matatizo yale yale ya mwanzo kila mara, kila mara.
Kila mara.
Na ukikaa kwenye mwanzo huo, mwisho utajikuta unaugua magonjwa ya akili kama schizophrenia.
Mm. Mm.
Schizophrenia ni ugonjwa wa akili ambao watu huwa hawajui kama ni ugonjwa, na huwa hauonekani kama ni ugonjwa, kwa sababu unamfanya mtu ambaye anafika mahala unamwambia hapa kuna njia unaweza ukatoka, anakuambia hamna, shajaribu mara nyingi, haiwezekani kabisa.
Mm. Mm.
Na inafika mahala mtu anakuwa mwoga kuthubutu.
Mm.
Ndio symptoms za schizophrenia.
Yes.
Ana woga mpaka anafika mahala anajisikia sio salama, mpaka anafika mahala anaogopa kushika pesa nyingi, anafika mahala yani anaogopa na yani anapoteza ule uwezo wa kufanya maamuzi, mpaka anafika mahala anaweza akajitenga mwenyewe peke yake, hana picha ya kufanya.
Mm. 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 Maisha.
Kwa hiyo hii inaleta shida sana kwenye jamii, na tuna watu wengi sana ambao ni Watanzania wanahitaji kuinuka, lakini uwezo wao wa kuinuka unakosekana malengo na mwelekeo, focus.
Mm. Mm. Malengo mwelekeo.
Lakini sasa kama watu wanakosa mwelekeo na focus, hatuwezi kusema kwamba sasa jamani muwe na malengo.
Mm. Mm.
Ni kama mfano uliotoa mwanzo kwamba watu wanapigana, wanawachosha, alafu nasema jamani mpatane bwana.
Mm. Patani bwana.
Haisaidii. Nadhani hapa tumefika mahali ambapo viongozi wa kijamii
Mm.
wenye nafasi kwa mfano nitoe mfano viongozi wa kijamii, kwa mfano wenye viti wa vijiji na makatibu watendaji, hawa ni viongozi wa kijamii.
Mm.
Na pale kijijini kuna ardhi, mtaani kuna vijana, kuna fursa mbalimbali.
Mm.
Serikali kila siku inapiga kelele kwamba jamani, fedha zipo, usaidizi upo, lakini vijana unganeni.
Mm.
Wao wanasema vijana unganeni, lakini nani anawaunganisha?
Mm. Nini anayoangalia?
Nani anawasaidia? Wako scattered.
Mm.
Je, tuwaache hivyo?
Mm.
Hawana malengo, hawana mwelekeo.
Mm.
Mtu akiwa na malengo makubwa ni kupata hela na kuoa na kula.
Mm. Na kuoa imeishia.
Na wasichana naye anatafuta hela, lakini focus yake ni kuolewa,
Mm.
kwa sababu ajui atakayemuoa atakuja na sera gani. Kwa hiyo hana malengo.
Ana malengo.
Sasa ni athari kubwa.
Mm. Mm.
Unakuta msichana amezaliwa, amekuta na dada zake, mama zake, wote nao wanafikiria kuolewa, na ndio maneno wanayomwambia kila siku.
Mm. Mm.
Akishaona hapa kifuani pamevimba kidogo, ndio wanayemwambia kila mara.
Mm.
Kwa hiyo focus nzima ya msichana anasoma na nini na nini, wakati mwingine anakuta anakuwa mzembe mzembe tu akazani darasani, kwa sababu anafikiria kuolewa, anajua nitaolewa.
Mm. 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 Nafikiri tu kuolewa.
Na ndio maana vijana wa kike wamefika mahala wanabagua vijana.
Mm. Mm.
Yaani kijana anakuja tu kwa sababu tu hana pesa, anamkataa.
Mm. Mm.
Mimi namshukuru sana mke wangu, nilimuoa nikiwa sina hela kabisa, na yeye ndiye alikuwa na hela.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwa na kazi, yeye alikuwa na kazi.
Mm. Mm.
Sikuwa na hela, yeye ndiye alikuwa na pesa.
Alikuwa na pesa.
Tukaoana akiwa anapata hela na tunakula.
Mm. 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 Mm.
Namshukuru na mchungaji wangu
Mm. Mm.
hakupata shida sana na hilo, sababu alijua kiroho changu.
Mm. Mm.
Sasa kitu cha ajabu, kadri tunavyoenda nikajikuta mimi nina hela kuliko yeye. Sasa kama angenikataa,
Mm. Mm.
umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Maana angeweza kunikataa kwamba umaskini nimpeleke wapi tu, hata chumba chenyewe tu anakimbizana na mwenye nyumba tu chumba kimoja mpaka anakaribia kufukuzwa.
Eh, yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa lakini akanikubali, tukaoana, yeye ana hela, mimi sina hela.
Mm.
Kadri tunavyoendelea, neema ya Mungu inatusaidia na tuna malengo na focus.
Mm. Mm.
Nashangaa mambo yamebadilika vice versa. Mimi ninapata hela nyingi kuliko yeye.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakati mwingine
Yeah, yeah.
si vizuri kufikiria kwamba mtu utabaki vile vile ulivyo na ukafikiria kwamba mimi kama msichana na mwisho ni kuolewa tu, na kwa maana hiyo unaingia kwenye jaribu la kutafuta mwanamume mwenye hela.
Mm. Kuolewa tu. Mm.
Kwa hiyo ukiwa na hela unaweza ukaolewa na yeyote ukamlisha. Kuna shida gani?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi siamini sana kwenye mtazamo kwamba kijana akitaka kuoa lazima sijui awe na hiki awe na hiki awe hiki.
Mm. Mm. Mm.
Kuoa ni kuoa, kuoa hakuna, wanaweza wakaoana wakalala porini.
Mm. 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 Mm.
Maana yale ni mapenzi tu ya kawaida ya mtu na mtu, na hayana uhusiano na nyumba wanamolala, hayana uhusiano na hamna chochote.
Mm. Mm.
Maadamu wamependana, wameridhika na hakuna anayelalamika, hawa watu wawili watakwenda mbali.
Mm. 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 Sawa sawa.
Naona. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo kijana wa kike anatakiwa na yeye aingiziwe ufahamu, ajue kwamba anatakiwa hata kabla hajaolewa awe na nyumba, awe amejenga, awe na maisha, awe anapanga mwenyewe, awe ana vitu vyake, ana maduka yake, ana vitu, ana biashara kubwa tu, kwa sababu hii focus ya namna hiyo itamsaidia kujijenga hapa, inamsaidia kujijenga mapema na kuwa msaada.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Nadhani tukiwasaidia, nia yangu ya kuzungumza haya yote ni kwamba si kuonyesha kwamba kuna tatizo la hawa vijana kutokuwa na malengo na kina mama kutokuwa na malengo.
Mm. Mm.
Tunaita nasema huu ni ugonjwa, ni tatizo, it's the problem. It's the problem kwamba hawa wa mama zetu, hawa dada zetu, kina mama ambao wameshaolewa wanaishi maisha magumu, lakini hawana malengo, hawana mwelekeo.
Mm. Wameshaolewa. Mm.
Vijana wapo wameshafikisha umri wa miaka 18, wameshamaliza shule, wengine wameshindwa kuendelea, lakini hawana malengo, hawana focus, hawana mwelekeo.
Mm. Hawana malengo la.
Sasa hatuwezi kuwaacha hivi, lazima sisi kaka zao, dada zao, baba zao, viongozi wao tuwasaidie hizi fursa ambazo zipo, Hii fursa zipo nyingi.
Mm.
Kwa mfano, nitoe mfano tu mdogo kwamba unaweza mkawa wewe sasa hivi mkawa na bodaboda. Nitoe tu mfano, mtu anaweza akadileta na likafanya kazi. Unafikiria kuwa na bodaboda, sawa, lakini unaonaje kwamba hii bodaboda kuwa nayo ili upate hela ingekuwa inasukumwa na wewe kumiliki kitalu cha madini?
Mm.
Ifikiria hapo kwamba ndani ya moyo umeshajua kwamba dhahabu
Sawa sawa. Mm.
itanitoa, nikipata mawe yangu kwenye dhahabu itanitoa. Sasa nitafikaje kule?
Mm. Mm.
Unaona focus hapo na malengo, kwamba mtu analenga kuwa na kitalu cha kuchimba dhahabu mahali fulani, na hapa anapolenga hapo hana hata bodaboda ajui atakula na wapi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ajua atakula.
Kwa hiyo anafikiria sasa nitafanyaje? Okay, sasa sinaweza nikapata mtu akanisaidia, nikawa naendesha bodaboda lake nikawa napata hela kidogo.
Mm.
Anaanza kupiga mahesabu, focus yake ni kuwa na kitalu, akipate wampe na kibali kabisa cha kuchimba, lakini anaanza na bodaboda. Akitoka kwenye bodaboda inamsaidia, labda anaona hii bodaboda haitaniwezesha kumiliki kitalu hiki, sasa nifanyeje?
Mm.
Okay, anagundua kuna biashara nyingine hapa ya kufanya.
Mm.
Okay, sasa hivi kweli itaniwezesha hapa.
Mm.
Anapata hela na nzuri nzuri, anapata hela, hela inamwangukia, lakini haitoshelezi kwenda kumiliki kitalu.
Mm. Mm.
Ile hela inamwangukia, anakwenda anafungua, labda anajenga nyumba nzuri mahali pazuri, kama mahali ambapo anaweza akapata wapangaji wazuri kama mabenki na nini, ambapo anapiga mahesabu, okay, sasa nikipangisha benki nikapangisha nini na nini na nini, kwa mwaka ninaweza nikapata labda milioni 100.
Mm. Mm. Mm.
Okay, milioni 100 inanitosheleza kumiliki na kusimamia kitalu cha gold. Okay.
Mm.
Umeona ile focus, vyote utakavyoona anavifanya huku, anavifanya, lakini analenga kuwa na kitalu cha madini ya dhahabu.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Labda analenga kuwa mkulima mkubwa, lakini amegundua kwamba kilimo kinahitaji uwekezaji makini na nyenzo za kutosha kuhakikisha unazalisha unachotaka.
Mm. Mm.
Sasa nifanyeje nifikie hapo?
Mm.
Anaanza na bodaboda au anaanza na kusukuma mkokoteni, ana malengo kule.
Mm.
Kwa hiyo utamkuta anavyoenda utafikiri aendi, lakini kuna mahali anaenda.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Umenielewa vizuri hapo?
Na nimekupata.
Kwa hiyo kwa maana hiyo huyu mtu anaongozwa na malengo.
Mm.
Sasa Kwa maana hiyo, kama angegundua kwamba hii bodaboda mbona nimesota muda mrefu hivi, nikiungana na wenzangu tukaunganisha nguvu, si nitapata mtaji?
Tukafanya hivi. Sawa sawa.
Anagundua okay, kumbe kuna fursa za mikopo eh.
Mm.
Ah, okay. Sasa anaamua kujiunda pamoja na wenzake ili waweze kupata mkopo, wafanye kitu kikubwa, alafu kitu kikubwa kitawapa hela nyingi.
Mm. Na wenzake hao. Sawa sawa. Mm.
Kishawapa hela nyingi, wakishapata hela nyingi, utakuta anaanza kuwekeza kwenye ile lengo lake la msingi lile kubwa kabisa.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini anataka kuwa na kitalu cha dhahabu? Yumkini anaona maskini ni wengi Tanzania, na yeye ana moyo wa kusaidia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anadhani kwamba kwa kupata kitalu, akachimba madini akapata hela ya kutosha, ana uwezo wa kuwekeza kwenye kutunza watoto, kulisha watoto, kuanza anzisha NGOs.
Mm. Mm. Achimba madini. Mm. Mm.
Tofauti na sasa hivi NGOs zinaanzishwa kwa ajili ya kutafuta pesa. Sasa tunahitaji watu ambao wana pesa wanaoanzisha NGOs kwa ajili ya kusaidia.
Tafuta pesa. Mm. Unaoanzisha NGOs.
Tukiwapata hao itakuwa ni very very beneficial, tofauti na hii ya mtu ana maisha yamekuwa na shida, lakini ndio hivyo tena, wapo wanaoanzisha kwa lengo zuri na wana pesa, lakini nafikiria kwamba nilikuwa najaribu kufikiria kwamba kuna watu fulani wananijia wana NGOs zimekwama.
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Mm.
Bado ninasugua hapo kwenye malengo na focus.
Mm. Mm.
NGOs zimekwama nyingi.
Mm.
Sasa walionijia ninawauliza swali moja, nikamwambia kwa nini ulianzisha NGOs?
Mm. Mm.
NGO yako kwa nini umeanzisha? Ananiambia nimeanzisha kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi unajua wafadhili wamepungua sana.
Mm. Mm.
Ambia kwani ulianzisha NGO ili upate wafadhili?
Ndio yale yale ya tabia zile tatu.
Nikamwambia sasa wale ninaowasaidia wanaelewa.
Mm.
Naambia sasa kwa sababu nia yako ni nzuri, unataka kusaidia. Sasa badilisha lengo. Lengo lako lisiwe kupata msaada.
Tegemeo. Mm. Mm.
Lengo lako liwe ni kupata fedha wewe, ili utumie fedha kulisha watoto, kusaidia yatima, kusaidia wajane.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Atakayetaka kukusaidia akukute njiani unaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo una kitu ambacho ni very potential kusaidia watoto.
Mm.
Tena mwingine unakuta ana watoto kabisa, anawalisha, lakini kwa kukosa malengo yeye anaweka focus kwenye kupata msaada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuta muda wote anaandika makaratasi ya kuandika write ups ili kwamba ana watoto wangapi na nini na nini na fix nyingi humo ndani, figisu figisu nyingi ili apate hela.
Mm. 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 Ili apate pesa.
Sasa kwa sababu lengo ni kupata misaada, unakuta msaada ukiisha na yeye anaishia hapo.
Mm. Sawa sawa. Kwa sababu hakuwa na lengo.
Hakuwa na lengo.
Mm.
Lakini kama lengo ni kusaidia watoto, tena sio hao ulionao, unalenga nchi nzima.
Mm.
Maana you can focus to other way kwamba okay, kama ninataka kusaidia watoto na mimi sina hela, je, ni kweli nitapata msaada kutoka kwa wafadhili muda wote?
Mm. Mm.
Nakuta no.
Mm.
Kuna muda ambao utakuwa na hela. Kwa hiyo utabuni miradi kwa kutumia hiyo hiyo NGO yako, miradi ambayo itakuwa inalenga kuingiza pesa,
Mm. Mm. Mhm.
na yako mashirika ambayo yanadhamini miradi ambayo imeanzishwa na mashirika ambayo au makampuni ambayo lengo lake ni kusaidia jamii.
Mm. Sawa kabisa.
Haya mashirika yapo, yani financial institutions ambazo zenyewe hazilengi kukopesha mikopo ya sijui unafanya biashara, pesa zao zote zinaenda kwenye mashirika au makampuni ambayo kuanzishwa kwake ni kusaidia jamii.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Sasa kwa sababu hazina pesa, zikianzisha miradi, hata kama ni mradi wa usafiri, hata kama ni mradi wa usafirishaji magari, usafirishaji wa abiria, hata kama ni mradi wa nini, maadamu tu hela yake inayopatikana lengo lake ni kwa ajili ya kusaidia watoto na wewe hutaki kuombaomba, hayo mashirika yapo, na mara nyingi wanapata hela na kila mwaka wanarudisha.
Mm. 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 Sawa kabisa. Mm.
Ishawahi kukutana na shirika moja limetumia asilimia sijui 15 ya billions of money zilizokuja hapa Tanzania, mpaka watu wenyewe wanaotumika au wanaotoa fedha zao wanafikiria kulifuta.
Mm. Billions of money. Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sababu si kwamba fedha hamna. Mimi huwa nazungumza na watu kwamba pesa Tanzania iko nyingi tu.
Mm. Mm. Ipo. Tatizo ni fikra.
Tatizo ni fikra, mtazamo, mipango, malengo.
Mm. Mm.
Watu ambao ni so much qualified kupata zile fedha hawapo.
Mm.
We are so much scattered.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Hiyo inaniumiza kidogo.
Yeah.
Na usije ukafikiri kwamba utaenda kupata hela unavyotaka.
Mm.
Kama una maono na unataka kwenda mahali fulani, you have to squeeze yourself. Lazima ujikusanye uwe kwenye track.
Mm.
Na kuwa na maono na malengo kutakusaidia kuwa kwenye track, kwenye njia, na kukufanya ufocus na ufikie lile lengo la msingi.
Mm.
No.
Baba Askofu, umeongea mambo mengi sana ambayo kwa upande wangu yamefumua vitu vingi sana ndani yangu. Kwanza ulipozungumzia umaskini wa kifikra, kwamba kumbe nchi yetu sio kwamba ni maskini kihivyo kama tunavyoweza kufikiri, ni umaskini wa kifikra, na ni hiyo ambayo tumekuja tukazungumza ubinafsi, ile tabia umezungumza, tabia ya mnyama au tabia ya mmea, hata ya mashirika ambayo umeyataja hapa, kwa sababu kama wenzetu wa nchi za nje inawezekana wao walishahama kwenye tabia ya mmea na ya mnyama wakaingia kwenye tabia ya binadamu.
Yeah.
Sasa ni kweli kama ulivyosema, unaweza ukaandika mchanganuo wako wa NGOs hiyo, lakini ukiangalia malengo yako kule mwishoni ni ya kwako binafsi. Kwa hiyo ni ngumu, hawezi kukusaidia. Lakini pia Bishop ulizungumza kuhusiana na unaweza kukuta kweli kijana amekufa au yuko hospitalini anaumwa, wanatokea wasaidizi wengi sana kulipa ile gharama ya hospitali au ni mazishi, lakini ukitafuta chanzo cha yule
Kufikia hapo.
alikuwa pengine alikuwa na kwashakoo, alikosa labda chakula.
You're right.
Kwa hiyo kule mwanzoni hakusaidiwa kwenye mzizi hasa wa tatizo, wanakuja kutibu ulikuwa unasema uponyaji badala ya kwenye kinga.
Badala ya kinga.
Lakini pia ninajaribu kuangalia ulivyokuwa unazungumza Baba Askofu, ukiangalia kwenye nchi yetu ya Tanzania, ukifanya tathmini, walio wengi waliofanikiwa unaweza kukuta wameishia darasa la 7, na wengi ambao wamemaliza vyuo vikuu ndio ambao wako mtaani wanatafuta ajira na ajira hamna mpaka sasa hivi. Kwa kama tusingekuwa na huo umaskini wa kifikra, ilikuwa ni rahisi sana kuungana kwa pamoja kwamba huyu ana uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa ndani kabisa. Mimi na mimi nimesoma, pengine nina uwezo wa kuandika mchanganuo na uwezo wa kuandika miradi, tukatengeneza kikundi na tukafanya kitu kikubwa sana.
Kuna kundi moja ambalo limenifurahisha sana. Vijana walisoma pamoja. Wakafikiria namna gani wanaweza wakatoka. Na kila mmoja ana fani tofauti. Mmoja ni wa human resource, mwingine ni wa administration, business administration, mwingine mwanasheria, mwingine ni afisa kilimo.
Sawa sawa.
I see.
Wakaungana.
Wameungana na wanakwenda kwa spidi kubwa, kwa sababu kila mmoja angefanya kivyake vyake. Lakini kwa sababu waligundua kitu fulani, walikuja wakanitafuta baada ya kunisikia, wakasema hebu tusaidie, tuongezee maarifa hapa, tunashindwa kuelewa.
Tuongeze
Lakini baadaye na wenyewe ikakuta wanakabiliwa na hali hiyo.
hali hiyo.
Hali hiyo nakuta kila mmoja yuko kibize na mambo yake, japokuwa wameungana mahali fulani, lakini ni kama wako scattered pia.
Kibinafsi. Ni kama kivuli tu.
Ile hali nadhani kama ni ugonjwa, ni ugonjwa wa kitaifa.
Baba Askofu, alafu unavyozungumza hivyo ni kama ukiangalia sasa hivi kuna wimbi la mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, elimu ya juu.
Ni ugonjwa.
Lakini unaweza kushangaa viongozi hao hao na wenyewe wanalalamikia serikali, mikopo haitoki, mikopo haitoki, lakini kumbe wenyewe wana uwezo wa kuwasaidia.
Ya, unajua ndio tunazungumza kwamba wewe uko level gani?
Sawa sawa.
Wewe kama binadamu uko level gani?
Uko level gani?
Uko level ya mmea kifikira, uko level ya mnyama kifikira, au uko level ya binadamu?
Kifikra. Ya binadamu.
Ninasema hivi kwa uchungu kwa sababu ninaona Watanzania tulio wengi tuko kwenye level ya mnyama. Tulio wengi
Sawa sawa.
tunatafuta pesa kwa sababu tunataka kuoa, tunataka kuzaa watoto,
Sawa sawa.
na pia tunataka kutunza watoto, na tukifa ukisomeka urithi wetu tuhesabike tumeacha mali ngapi, lakini kikubwa tunaacha ugomvi nyuma wa kugombania zile mali ambazo tumezitafuta.
Tumezitafuta.
Sasa nadhani tunahitajika kuvuka hapo kwamba ni kweli utajenga hayo yote, utafanya hayo yote, lakini uwe beneficial kwa jamii kwa ujumla, na kukiongoza kizazi chako kuwa more effective katika jamii.
Sawa sawa.
Kwamba wewe fikiria, we baba, kama baba na mama mmeweza kujenga majumba 10, Na mkasaidia na watoto wenu, na wao wakasaidia jamii, lakini na wao wakajenga majumba 10 ya kwao. Mkafika mahali na wao wakazaa na wao wakafanya. Mwisho mtajikuta mna majumba ya kusaidia yatima wengi tu.
Sawa sawa.
Lakini wewe unakufa, unaacha wale hujawapa fikra za kutafuta, wanabaki wanagombania kile ambacho ulitafuta wewe, mwisho wanakiuza.
Unabaki ya kile ambacho ulikitafuta wewe, sababu hawajui kilipatikanaje na kiendeshweje.
Hawana focus. Lakini tuna makampuni makubwa sana hapa Tanzania ambayo wajukuu ndio wanaoendesha, sio wajukuu, vitukuu ndio wanaendesha yale makampuni. Mimi tangu nazaliwa nikiwa mdogo nimesikia Kugisi, Kugisi, Kugisi. Kugisi mwenyewe hayupo. Walipo ni vitukuu ndio akina Kugisi na jina lile lile.
Kugs. Na inaendelea mpaka leo.
Wanaendelea tu. Sasa fikra za mbali, unafikiria kufanya nini kwenye community.
Sawa sawa. Fikiria kufanya nini?
Hii itakusaidia kutafuta fedha nyingi badala ya kutafuta kidogo.
Baba Askofu, malengo ya muda mrefu ni kweli, hasa kwa mfano kwa vijana, ukiwaambia kwa mfano habari ya kilimo labda cha miti ambayo itachukua muda mrefu, anakuambia
Kati ya maneno yanayokatishaga tamaa na watu hawataki kusikia ni hiyo.
ni hiyo ya miti ya muda mrefu. Lakini pia kuna mtu mmoja alienda mbali sana kwenye ile eneo la ubinafsi, mambo ya kiuchumi, akasema mimi hata kanisani napata shida sana nikisikia mtu ambaye anashuhudia kwamba namshukuru Mungu amenijalia nimenunua gari. Anasema yeye anapata shida sana. Angetamani asikie anasema Mungu amenisaidia mimi na wenzangu tumeungana tukafanya kitu fulani. Yeye ameenda mbali zaidi.
I see.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana ambayo ukiyasoma yanakupa picha kwamba hatuko vizuri. Hatuko vizuri, na kitu kinachoonekana usoni mbele kabisa ni ubinafsi.
Sawa sawa.
Na ubinafsi huu utatugharimu sana, na tusipouacha tutakiachia kizazi laana hii na hali hii.
Sawa sawa.
Na hii ni athari iko sehemu nyingi, iko kwenye upande wa viongozi wa kiroho, iko upande wa viongozi wa kijamii kawaida. Kwa sababu athari sio kwamba ziko ndani ya watu fulani, grupu la watu fulani au vijana wenyewe. Hao vijana ni matokeo ya wazazi. Vijana ni matokeo ya wazazi.
Matokeo wazazi.
Na wafanyakazi na waajiriwa ni matokeo ya familia. Tunatoka kwenye families. Kitabia tunaweza tukasema ni matokeo ya makanisa, misikiti na majengo ya ibada. Huko ndiko tunakotokea. Kwa hiyo we are within and we are just affecting each other. Yani tunaathiriana sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Kwa hiyo unakuta tabia ni ile ile. Baba binafsi, mama binafsi, watoto kila mmoja binafsi, mchungaji binafsi, washiriki wazee binafsi, washirika kila mmoja binafsi.
Ushirika.
Yani kila mmoja tu binafsi binafsi tu kivyake vyake tu basi.
Kila mtu yuko kivyake.
Hakuna juhudi za kutengeneza mfumo na focus, nasema within. Kwa sababu mara nyingi sana tunasema na serikali inahimiza hivyo kwamba watu wanaoungana wawe wanafahamiana, wanaweza kukemeana kirahisi, wana bond, wana kitu kinachowafanya wasitengane, au wana mtu wa kuwakemea na wakasikia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Wakasikia.
Unaona? Kwa hiyo watafanya kazi kwa woga na watalinda rasilimali zao kwa hofu hiyo ya kuto kuathiri mahusiano. Japokuwa ninajua pia hata kwenye familia kuna watu ambao ni wakorofi, anakwenda anachukua hela za baba yake au za mama yake au za kaka yake, alafu anaishia wala hata ajali, au ni mmoja mmoja, na ni rahisi kuwadhibiti. Na kitu kingine cha pili ambacho kinaleta shida ni mifumo.
Ni mfumo.
Mifumo ya fedha bado haijakaa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa mfano, huwezi ukaleta fedha ndani ya kikundi ambacho waliokutana hawana lengo. Kila mmoja ana lengo lake.
Ana lengo lake.
Ukizileta hizo pesa ukaziweka hapo, wanagawana.
Nia tofauti.
Wanagawana. Tena inawezekana wanapogawana hakuna anayejua nia ya mwenzake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kati ya watano unaweza ukakuta wanne ni waaminifu katika kurejesha fedha au kuzalisha vizuri. Lakini mmoja wapo kati ya hao yeye alikuwa na madeni yamembana, anawaambia wenzake kwamba jamani, mimi nikipata nakwenda kulipa deni kule.
Anatumia nafasi hiyo.
Anatumia nafasi hiyo.
Sasa mfumo wa kifedha bado haujawa mzuri kwenye vikundi, na hapa ndipo panapohitaji pia msaada kuwaunganisha, lakini pia kuwatengenezea mfumo wa kifedha ambao hauruhusu mtu mmoja mmoja kuchezea ile pesa inayokuja.
Kuchezea ile pesa.
Badala yake fedha inaenda moja kwa moja kwenye lengo la msingi lililokusudiwa ili wote watumie faida.
Inaenda msingi.
Mfumo huo ukiwepo kuna
Na pia askofu, unakuta kikundi chenyewe pia kinavyoanzishwa hata kama kitafanikiwa, lakini hakina lengo la kusaidia kikundi kingine.
sasa ndio hiyo ubinafsi unaanza na mtu mmoja, alafu baadaye mkiungana, kuna unajua ubinafsi hiki hivi na watu binafsi wanaweza wakaungana ili kumpinga fulani ambaye hawampendi.
Na mmoja.
Wakishamaliza kumpinga akashindwa, na wao wanakuwa scattered huko. Si kwamba wataungana, kilichowaunganisha ni kupambana na adui yao.
Na adui fulani. Ndio wanasema sisi.
Wakishamshinda wanagombana.
Sisi bwana.
Unaona? Ndio ile ile Nyerere aliyokuwa anaizungumza, anasema Wazanzibari wanaweza wakaamua tu kiwenda wazimu, wasema tunajitenga. Mkishajitenga mnajikuta sio Wazanzibari, kumbe kuna Wapemba, kuna Waunguja.
No, no.
Na nyinyi Waunguja na Wapemba mkajitenga, mkaona kwamba sisi Waunguja tuko wengi, nyinyi Wapemba nendeni huko.
Na nyinyi huku.
Mtajikuta kumbe sio Waunguja bwana, kuna kuwa Tanzania Wazanzibari na Wazanzibara.
Kutoka kwenye mwezi.
Mwisho mnaishia. Kwa hiyo ubinafsi una athari nyingi tu, una athari nyingi, na tunadhani kwamba ingeweza kuwasaidia hawa watu wa nani waweze kwenda vizuri.
Kuna athari nyingi. Kwenda vizuri.
Yeah. Naona kompyuta yangu imeishiwa moto, sijaenda vizuri.
Aha. Aha. Na mfumo ambao umeuzungumza mwanzoni, ninaona kwanza kama kwenye nchi yetu umeanza kuingia, pesa haikai kwa mtu binafsi, pesa inatafuta kikundi.
Ndio. Yeah.
Sasa mfumo huo ni kama umeanza kuingia kwenye nchi yetu na una athari zake, lakini kama vile dawa, kama Cristapen, ili mtu aweze kupona inabidi apate dawa kali.
Ndio.
Ule mfumo ni kama unaingia pesa kutoka kwenye watu binafsi.
Yaani sasa hivi ni kama fedha sasa ndio inayolazimisha, ila watu bado hawajagundua hata hilo.
Sawa.
Umenielewa? Yaani hatari ni kwamba hata watu wenyewe hawajagundua kwamba fedha haiendi kwa mtu mmoja.
Sawa sawa. Haiendi kwa mtu mmoja.
Sasa hii kutokugundua ndio shida.
Unaweza ukamlaumu mtu.
Kwa sababu fedha imehama kutoka kwenye mtu binafsi. Ukiwa mtu binafsi unataka hela, utakutana na riba kubwa sana ya benki na lazima uwe na dhamana.
Sawa sawa.
Sasa mtu ambaye ana dhamana yule ni tajiri tu, sio maskini. Wewe una dhamana kabisa ya kukopa milioni 10, una dhamana ya kukopa milioni 20, una dhamana ya kukopa milioni 100.
Sawa. Si ungeendelea tu.
Maana yake ni kwamba wewe una shida, una uwezo wa kufanya kitu kikubwa.
Sawa.
Lakini tunazungumza hii majority au watu wengi sana ambao hawana dhamana, lakini pia hawataki kuungana.
Hawataki kuungana.
So utatokaje? Hela haipo huko.
Mwisho tunaendelea kubaki sisi watu wa chini, watu wa chini, watu wa chini.
Hivyo hivyo yani utakuta yani kuna mpaka unaendelea kuwa mkubwa kati ya matajiri na maskini.
Wenye nacho na maskini.
Sababu maskini huku hawataki kutumia ile nguvu yao kufanya kitu ili na wao waende kule juu, na waliokuwa juu kwa ubinafsi huo hawataki kuja kusaidia hawa.
Waweze kusaidia hao.
Kwa hiyo kila kitu kinachotoka kule juu kuja chini wanahakikisha kwanza wanapata faida kwanza, ndio wanatoa kile mabaki.
Wow. Na kuja mamasa.
Ni ubinafsi tu.
Makapi.
Kwa hiyo tunahitaji msaada nadhani wa pamoja na kushirikiana kwa pamoja ili ikiwezekana tu tuwasaidie watu kutokea kwenye mazingira tulimo, viongozi wa makanisa na misikiti, viongozi wa kijamii.
Mazingira.
Unakuta labda kuna makundi ya jogging, watu wamefanikiwa kuunda makundi ya jogging, kukimbia pamoja.
Kundi ya jogging.
Sasa unashindwa kuelewa ni kwa nini, ni na nini sasa jogging? Kimbia tu basi. Kwa sababu kama umekuwa na uwezo wa kuwaunganisha hawa watu, bado mna uwezo wa kufanya kitu kingine nje ya hiyo.
Yeah, zaidi ya hiyo jogging.
Kwa sababu nimekuwa nikifanya utafiti nikagundua wengine jogging wameanzisha na zile t-shirt walizovaa nazo wamepewa msaada.
Sio za kuwa wenyewe, hawajanunua.
Kabisa, hawajanunua wao. Ni msaada kwa sababu kulikuwa na mashirika ambayo yanajitolea ili kwa ajili ya kuboresha afya za binadamu. Wanahimiza watu waweze kufanya jogging. Sasa unawahimizaje bila kuwa encourage na kuwa motivate? Wana motivate kwa kuwapa t-shirt na nini.
Ndio ule ule ugonjwa wa kuanzisha kikundi au kampuni unategemea wadhamini.
Wanategemea wadhamini.
Lengo sio kusaidia jamii.
Kabisa. Yaani nafikiria kwamba labda Mungu akitupa neema huko mbele Tuanze kutengeneza elimu kwa wananchi na hasa watu wa juu ambao wana NGOs wanafikiria kuanzisha mashirika ya kusaidia, wa focus kwenye kuwa na msingi wa kiuchumi, kwa sababu focus ndio inayokusaidia kutengeneza nani nasema Kiingereza Kiswahili kinasema malengo, lakini ni objectives. Yeah, objectives ni zile njia utakazozitumia kufikia lile lengo kuu. Sasa objectives inatokana na naona sasa wewe objective yako ni kwenye upande wa kutafuta pesa ni nini? Ni kupata msaada au ni kupata pesa? Wewe unachohitaji ni msaada au pesa?
Unahitaji ni misaada au ni pesa?
Nadhani kinachohitajika ni pesa, sio msaada. Na misaada siku zote inakuja na masharti magumu. Lakini pia unapokuwa mtu unayetegemea misaada, pia utapata na walaji wengi vile vile. No. Lakini ukiwa ni mtu mwenye mipango na mikakati ya kutafuta fedha ili uweze kulisha, manake kuna namna, kuna strategies ambazo utazipanga vizuri zitakazokusaidia kutengeneza vitega uchumi mbalimbali, na vile vitega uchumi vinazalisha kwa ajili ya kusaidia kile ambacho unataka kukifanya kwenye jamii.
Tengeneza mtigo uchumi. Sawa sawa. Nataka ya, Askofu, nikushukuru sana kwa maelezo mazuri. Msikilizaji, hii ni Wapo Radio FM, ni meza ya busara, kijana na uchumi, leo siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 2017. Umesikia mengi hapa akiwa anazungumza Askofu John Rwezaura kuhusiana na uchumi, na hoja ya leo ilikuwa ni athari ambazo zinawakumba hasa vijana na wanawake kwa kukosa malengo na uelekeo katika kupambana na umaskini wa kipato. Askofu, wakati tukiwa tunaelekea kwa wasikilizaji wetu kupata angalau dakika 10 za simu, unajua kuna ukurasa mmoja naufuatilia kwenye Facebook na huwa unanitia wivu sana, unaitwa Joburg. Ni ukurasa ambao unaandika viongozi ambao yaani ni tunu ambao waliokufanya mambo makubwa Afrika, wakina Mandela, wakina Sankara, wakina Nyerere, wakina Machel, wakina Nkrumah. Sasa nafikiri ni nafasi kubwa kwa kiongozi, ni fahari. Wenzetu nafikiri kule nje sasa hivi hawatafuti pesa ili ale na watoto wake, anataka afanye kitu ili atambulike duniani kwamba aliwahi kufanya kitu fulani. Kwa hata wewe pia nikupongeze kwa sababu hiki ulichokifanya kwa takriban miaka 3 kimeacha alama ndani ya watu na watakukumbuka. Na hiyo ndio fahari ya kiongozi.
Mimi nadhani sijafanya bado. Nafikiri niko mwanzoni kabisa, yani kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani yangu ambavyo wakati mwingine sijavigusa kabisa, vinavyohusiana na masuala ya kiuchumi, lakini pia na masuala ya kiroho, na huko kwenye kiroho ndio hatari zaidi.
Uko mwanzoni yani. Masuala ya kiuchumi, ya kiroho kwa ujumla.
Kwa hiyo Mungu tu atusaidie.
Na msikilizaji ambaye unafuatilia wakati huu, tutaruhusu simu yako baada ya matangazo mawili matatu hapa takriban dakika 10, lakini pia unaweza kufuatilia kwenye ukurasa wa Facebook wa Askofu John Rwezaura, umeandikwa ni Rweyemamu John Rwezaura.
Rwezaura Rweyemamu John.
Rwezaura Rweyemamu John. Unaweza ukaingia pale pia ukatuma swali lako. Lakini pia hapa studioni nambari yetu ni 0653 73 64 28, 0653 73 64 28. Baada ya matangazo mawili matatu nitaruhusu simu yako.
Karibu katika saa 2 za Meza ya Busara, tukijadili mambo mbalimbali na wewe ukapata nafasi ya kutoa mawazo yako kwa njia ya simu.
Jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Upige simu yako sasa moja kwa moja hapa studio, na mimi niko tayari kukupokea.
Ndio maana viwango hivi vimekuwa navyo hata viongozi imekuwa ni kikwazo kama hawatimizi zile nyapo zao. Tunaona kwamba wale watu waliokuwa wanatajwa na vyombo vya habari kwa sehemu kubwa sana wakihusika na baadhi ya ubadhirifu, nao wamerudi tena. Ni kwamba limepunguza ukubwa, si kwamba limeondoa ufisadi. Hao ndio maoni yangu, asante sana.
Meza ya Busara.
Lakini ninyi wananchi mlitoa ushauri sana na kwamba apunguze.
Sasa huu ni muundo ambao mimi ndio nitaka kuja kukueleza kwa nini nimesema hivyo.
Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara. Hakuna lisilowezekana.
Hakuna lisilowezekana.
Askofu Sylvester Gamanywa kwa kushirikiana na watendakazi wenzake anatoa mwaliko rasmi kuhudhuria ibada maalum ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Baada ya ujumbe, Askofu Sylvester Gamanywa atafanya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu kwa makundi mbalimbali. Mwisho wa maombezi hayo ya ujazo wa Roho Mtakatifu yataambatana na utendaji wa karama za nguvu zikiwemo huduma za uponyaji na utendaji wa miujiza pamoja na kufunguliwa kutoka pepo wachafu. Ni ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Ili kufika ukitokea Ubungo, Makumbusho au Mwenge kuelekea Tegeta, au ukitokea Tegeta Kunduchi kuelekea Mwenge, shuka kituo Jogoo, uliza kanisa la BCIC Mbezi Beach, utakuwa umefika. Hakuna lisilowezekana na watu wote mnakaribishwa. Karibu katika saa mbili za Meza ya Busara, tukijadili mambo mbalimbali na wewe ukapata nafasi ya kutoa mawazo yako kwa njia ya simu.
Jambo lenye mashaka mashaka lazima tulijadili. Upige simu yako sasa moja kwa moja kwa studio, na mimi niko tayari kukupokea.
Ndio maana viwango hivi vimekuwa na athari hata viongozi imekuwa ni kikwazo kama hawatimizi zile nyapo zao. Tunaona kwamba wale watu waliokuwa wanatajwa na vyombo vya habari kwa sehemu kubwa sana wakihusika na baadhi ya ubadhirifu, nao wamerudi tena. Ni kwamba limepunguzwa ukubwa, si kwamba limeondoa ufisadi. Hao ndio maoni yangu, asante sana.
Meza ya Busara.
Lakini ninyi wananchi mlitoa ushauri sana na kwamba apunguze.
Huo ni muundo ambao mimi ndio nitaka kuja kukueleza kwa nini nimesema hivyo.
Karibu kushiriki, karibu tujadili. Meza ya Busara.
Halo.
Habari.
Salama, karibu sana ndugu yetu. Halo.
Halo.
Naam, karibu, tunakusikia.
Naitwa Barnett Frederick.
Punguza sauti ya redio yako kidogo.
Haya, nishapunguza.
Aha, karibu sana moja kwa moja kwenye hoja yako.
Naam, na kufuatilieni kwenye kipindi hiki na nafurahi kweli kwa kipindi
Mhm.
na mnatusaidia kwa sisi vijana kuweza kuona kwamba namna gani ya kuongeza juhudi katika kutafuta maisha.
Sawa sawa.
Kweli nimelipenda somo hili na nimejifunza vizuri kweli
Aha.
kabisa, na kupongezeni kwa somo hili, endelee kutufundisha.
Sawa kabisa.
Naam, amen.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Asante.
Haya, asante. Msikilizaji wetu wa kwanza huyo, endelea kupiga ni 0653 73 64 28. 0653 73 64 28. Ukipiga simu yako hapa basi nami nitakupokea moja kwa moja. Hello?
Hello.
Karibu sana.
Asante.
Mhm.
Kwanza nampongeza askofu, kwa kweli anapenda sana vijana na wakina mama, lakini sasa kama baba anawashaurije watumishi wa Mungu waweze kufundisha kondoo za Mungu kutokuwa na ubinafsi?
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Maana unakuta watumishi wengine pengine natoa kama mfano, aweza mwalika mwimbaji mkubwa mwenye jina kubwa, halafu na huyu mdogo akienda pale, ina maana huyu mdogo anapewa nauli ndogo, huyu mkubwa anapewa nauli kubwa sana.
Mm.
Sasa huu ubinafsi sijui kama umetoka wapi, au Mungu wetu anafundisha tufanye hivyo. Kwa hiyo nina swali kwa askofu kwamba anawaambiaje hawa watumishi wenye ubinafsi au watu wenye roho za ubinafsi?
Mm. Mm. Mhm. Asante sana, swali lako askofu amelipata.
Asante.
Haya, asante sana. Unawambiaje
Na
wenye ubinafsi, mwimbaji mkubwa anapewa hela kubwa. Halo?
kazi kweli kweli.
Kazi kweli kweli, simu yake imetoka hewani. Endelea kupiga 0653 73 64 28. Nenda moja kwa moja kwenye swali kwa sababu ya muda wetu sio rafiki sana. Halo?
Halo.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa na maswali mawili mtangazaji.
Karibu sana.
Swali la kwanza nampongeza Baba Askofu.
Mm.
Pamoja na kumpongeza, nilikuwa nataka niulize hapo BCIC.
Mm.
Najua binafsi inaweza kwa sababu hawezi kafanya kitu kama hicho.
Mm.
Tukaja tukikuta. Najua kuna baadhi ya vikundi kweli hapo vya kusaidia waumini.
Mm.
Nilikuwa nataka nifafanulie kweli anisaidie.
Asante sana, swali lako amelipata.
Ya pili nalo kama vile Sasa kuhusiana na mada yetu, lakini kama haihusiani mtasahihi.
Mm. Haya, twende chap chap kidogo.
Kuna baadhi ya milioni 50 zilizotengwa kwa ajili ya kila kijiji. Mnatusaidiaje kuhamasisha serikali jamani, zifikishe watu wanazitaka jamani.
Haya.
Haya ndio.
Asante sana. 0653, ukipiga simu yako nenda moja kwa moja kwenye swali. Halo?
Halo, habari za leo?
Salama, karibu sana.
Asante, naitwa Josephina Masinga, natokea Nyantira.
Josephina, karibu moja kwa moja kwenye swali.
Namuomba muulize askofu kwamba kuna watu ambao tunajiunga vikundi kwa ajili ya kufanya jambo fulani, alafu tukipata kile kipesa chetu kile, wengine wanainuka wanasema tugawane, kila mtu afe na chake. Sasa je, askofu, watu kama hawa watusaidiaje ambao tunapenda kutoka?
Sawa, sawa. Asante sana Josephina.
Amina.
Amina, asante sana. Josephina huyo wale wale wako wenye nia mbili mbili kwenye kikundi. Halo?
Halo, naongea na Josephat Fabian kutoka hapa Uhasibu.
Haya, moja kwa moja karibu na swali lako.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza Dr. hapo John, nimekuwa nikifuatilia hapa elimu yake ya umaskini wa kifikra. Kiukweli hili limekuwa ni tatizo sana kwa vijana. Vijana wengi tumekuwa na ubinafsi, hasa hasa kwenye swala zima la kutafuta, unapokuwa unatafuta kiuchumi. Hata nilikuwa nauliza swali kwamba je, anafanya mikakati gani hasa hasa upande wa vyuoni, maana vijana wengi tuko vyuoni na ndio hawa ndio tunategemea kwamba uchumi ndio unapoanzia kwa vijana na kuendelea kwa kizazi kijacho. Je, amefanya mikakati gani kuwasiliana na hizi institution za kielimu kuhakikisha kwamba anatoa elimu hii ili iwafikie vijana wengi walioko machuoni, wawe na umoja, wasiwe na ubinafsi, hasa hususan katika swala zima wanapomaliza mavyuo, wanapokuwa katika hatua ya kutafuta sana nini, kutafuta ajira, yani I mean kujikuza kiuwezo kiuchumi.
Sawa. Haya, asante sana ndugu yangu kutoka Uhasibu. Nipate simu kama mbili hivi za mwisho ili tuweze kurejea hapa studioni. Halo?
Leo Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu moja kwa moja kwenye swali.
Furaha Mosi hapa. Kwanza nampongeza askofu, lakini kuna swala moja amezungumzia, unakuta kweli vijana wamejaa kanisani, wamama wamejaa kanisani, lakini ukijaribu kumgusa hata mmoja kwamba ni azima 10,000 hapo, unaweza ukakosa hata mmoja.
Ndio.
Hawana chochote, hawana malengo, lakini unakuta ni mtu anashinda hapo ni kuomba tu. Na kuna maaskofu wachungaji unakuta wanafundisha, lakini wanaombea, lakini sasa mtu kama hana malengo yote, hana pesa yoyote, kweli inakuwa ni vigumu. Hebu tusaidieni.
Naam. Haya, asante sana ndugu yangu.
Amen.
Amina. Nipate simu moja sasa hapa ya mwisho. Uje kwenye swali moja kwa moja na askofu yuko hapa atakujibu. Halo?
Halo.
Karibu sana mtu wangu wa mwisho.
Nashukuru sana kwa haraka haraka. Mimi naitwa Zablon Petro.
Zablon. Naona ametoka hewani Zablon, nitoe tena nafasi moja hapa. Halo? Halo? Naye ametoka hewani. Halo?
Halo.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi naenda kwenye swali sasa, unakuta tunakuwa kwenye vikoba, wenzetu wanaingia wanachukua mkopo, alafu mwisho wa siku wanakimbia na hela, na hata pale walipokuwa wanaishi wanakimbia, yani wanahama yale makazi, wanakuwa wanabaki sana nyuma kimaendeleo.
Ndio.
Hebu naomba unisaidie kwa hilo.
Aya, asante sana dada yangu.
Aya, asante.
Naam, niwashukuru sana ambao mmepiga simu zenu hapa kwa ajili ya maswali ya kile ambacho askofu alikuwa akikizungumza hapa. Na mnirudi hapa studioni askofu aweze kujibu maswali yenu moja kwa moja. Kuna mwingine amekuita dokta.
Nimemsikia ameniita dokta.
Sijui ni daktari wa binadamu au
Wa uchumi.
lakini haina shida. Ye kwa sababu kaniita sijajiita, sio mbaya.
Mbali kupita.
Kuna huyu dada ambaye ameuliza habari za mwimbaji mkubwa kupewa pesa na nyingi na mwimbaji mdogo kupewa pesa kidogo, nadhani hili swala liko nje ya mada. Nisingependa kuliingilia.
Sawa kabisa.
Liko nje ya topic.
Ni kweli.
Labda nizungumze hili la mmoja ameuliza habari za vipi BCIC na vikundi. Kwa kweli hili ni swala la BCIC. Kama unahitaji kujua njoo BCIC tu.
Sawa sawa.
Na lakini unaweza ukaniuliza mimi ninafanya nini kuhusiana na vijana wa BCIC. Hiyo ukitaka kuniuliza nitakwambia. Mengine tunasema ni ya ndani.
Sawa sawa.
Tunasema ni private issues. Nije labda hili la serikali kuhusiana na milioni 50 kwa vijana. Sijui kwa vijana, sijui kwa kina mama. Lakini serikali ni kwamba imetoa mwelekeo kwamba kuna fedha zitaingizwa mitaani kwa ajili ya kusaidia vikundi mbalimbali. Labda tu niwaambie tu kwamba mfumo ni haujawa mzuri sana. Kama ambavyo mifano mingine ile iliyotolewa huku inaonyesha kwamba mfumo sio mzuri. Sababu wale wanaotumika kuunganisha vijana, kuunganisha kina mama ili wapate ile pesa hawaadili na mfumo wa usalama wa fedha. Yaani hakuna sura nzuri ya usalama wa fedha. Badala yake ni kwamba ule wanaachia kikundi, tena kikundi ambacho wao wanaoungana kwanza hawafahamiani vizuri. Hawajawahi kuungana kwa lolote lile isipokuwa tu wameungana baada ya kusikia pesa.
Sawa sawa.
Na kwa njia hiyo pesa zile zinazokwenda kule zinapotea. Sasa bahati mbaya, kitu gani kinawakwaza watu wasiingie kwenye vikundi? Kwa sababu hela ikipotea wanaowajibika ni hawa wengine. Unaona? Sasa inapokuja uwajibikaji hapo ndio watu wanasita, kwa sababu unapotoa fedha alafu hazina controlling, hazina namna zilivyowekwa katika control. Hiyo pesa itapotea. Na mimi nilishasema siku moja nilikuwa nazungumza, lakini nadhani nitakuwa nazungumza na serikali kwamba kama hizi hela zinazokwenda mtaani kwa ajili ya kuwasaidia vijana, serikali kama imekusudia kuzitoa izitoe tu.
Sawa sawa.
Isiache kuzitoa, iwasaidie watu. Lakini wasitengeneze mkakati wa kuwasumbua.
Sawa sawa.
Kwamba hela mmezipoteza lazima mzilipe, mzilete. Huo mkakati usiwepo.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni kweli kwamba watu wanahitaji fedha, lakini wengi hawajajiandaa kwa ajili ya kuinuka kiuchumi.
Okay.
Wamejiandaa kwa ajili ya kulipa madeni, wamejiandaa kwa ajili ya kutoka kwenye matatizo yao madogo madogo. Kwa hiyo haziendi kufanya kile ambacho kinakusudiwa. Ni wachache wanaofaidika, lakini ufaidikaji wao unaumizwa na wengine ambao sio waaminifu, ambao wanajiunga pamoja nao. Kwa hiyo katika eneo hili nadhani serikali inaweza ikaliangalia vizuri, ikasaidiana na watu mbalimbali ambao labda tukaongeza nguvu ya kutoa elimu. Sasa nguvu ya kutoa elimu ni pesa za nyingi tu. Na mimi hapa sina hela za kuzunguka nchi nzima na kwenda kwenye vyombo vya habari au kuwafikia huko mitaani ili niweze kuwasaidia. Kwa hiyo tuna upungufu kidogo hapo, na ni jicho la serikali linaweza likasaidia.
Jicho la serikali sasa.
Likitaka kututumia sisi tupo, tutatumika. Likiwa na mkono mrefu zaidi ya kutumika, sawa kabisa. Hiyo ni kazi ya serikali sasa.
Ya serikali ya.
Lakini mimi nisingependa kuona kwamba labda hao watu wanabugudhiwa, wamepelekewa hela wakati hawana mipango yao haijulikani. Hakuna mchanganuo wowote.
Ndio yale yale.
Lakini alafu nakuja kuwadai mtu amemaliza matatizo yake aliyokuwa nambana, ilikuwa afungwe, sasa amelipa deni. Sasa unasemaje?
Ameenda kumaliza shida zake.
Shida zake sasa unafanyaje? Wengine wanadai kugawana pesa, ndio tatizo hilo hilo. Unakuta huyo dada anasema wengine wanagawana pesa, yani mkisha yeye ikiingia, baada ya kufanya kile mnachofanya, wala hakuna mtu mwenye mawazo ya kuwa kwenye mradi wenu wa pamoja, baada yake mnagawana.
Yeah.
Mkishagawana, kwa nini mtu analazimisha kugawana? Ujue kuna sababu nyuma waambii
Sawa sawa.
ambayo haiwahusu. Kwa hiyo ile hela itaenda kule kwa kile kitu ambacho amekificha ndani ya moyo wake. Kwa Hiyo ni tatizo la kitaifa, naweza nikasema hivi. Tunahitaji kushirikiana kwa pamoja, sio kwa ajili ya kuitwisha mzigo serikali peke yake, yani serikali kuu, lakini viongozi wa jamii tuna haja ya kuwatengeneza vijana wetu, akina mama, tuwatengenezee hata miundo mizuri ya kiuchumi, ya usalama wa fedha, ili wanapozalisha wazalisha alafu wapate faida. Wakishatoka huko watatushukuru. Hapo mwanzoni watatulaumu, oh, jamaa anabana sana, lakini baadaye wakishatoka kwenye umaskini okay, kumbe tulimlaumu bure, lakini ni mtu aliyetusaidia. Na labda niseme huyu mtu anasema, anazungumza habari za vyuo. Kwa kweli nina moyoni nawiwa, nawiwa kabisa moyoni, na nina mkakati, ila nina mambo makubwa mawili ambayo ninafikiria kuyafanya na ninayaandaa. Kwanza ninaandaa mtaala, general syllabus, mtaala ambao unaweza ukatumika kufundishia kwa ajili ya kuinua watu kiuchumi na kuwapa highlights za focus katika masuala mazima ya kiuchumi kwa kuangalia sekta zote. Na lakini pili, bado niko darasani na nasomea uchumi huu. Ninakaribia kumaliza, niko kwenye robo ya mwisho ya kumalizia elimu yangu ya juu ya biashara na usimamizi wa biashara na uchumi. Kwa hiyo nikimaliza nadhani nitakuwa na muda mzuri wa kuandika hata vitabu, lakini pia kuandika mitaala na nini mbalimbali kwa ajili ya kwenda vyuoni. Vyuoni huwezi ukaenda na maneno. Nitaenda na maneno, lakini watu watahitaji kuwa na kumbukumbu na nini kitu kama hicho. Labda huyu wa mwisho amesema, sio wa mwisho, kufundisha baada ya kuweka malengo bila pesa itakuwaje? Huyo ndio wa mwisho. Kuweka malengo bila pesa. Hapa ni tatizo nani, na wewe unisikilize vizuri kama kijana, hata kama wewe unanisaidia hapa. Kuweka malengo bila pesa. Hapa nazungumza kwa makini sana ninapomalizia. Watanzania wengi tunakwama hapa. Tunataka kuwa na pesa kabla hatujawa na malengo. Siku zote hii haitafanya kazi. Ukitaka kufanikiwa kuwa na malengo, yani uwe na mipango na mikakati hata miradi 10 iko kwenye makaratasi imekamilika, lakini una hela. Wewe utatoka.
Sawa.
Lakini kusubiri hela ikuvamie alafu ndio upange, utaila kabla hujamaliza mipango. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naam, asante sana msikilizaji, ulikuwa ukimsikiliza Askofu John Rwezaura, amezungumza mengi hapa. Bila shaka umenufaika na kipindi cha siku ya leo, Kijana na Uchumi. Ulikuwa nami Agustino Kiondo. Baada ya muda mfupi hapa utapata muhtasari wa habari toka hapa Wapo Radio FM. Endelea kuburudika na vipindi vizuri toka hapa Wapo Radio FM.